God. Today we are going to talk about the spirit of pride. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kugundua kuna vitu ambavyo vinatuzuia kufikia hatima yetu sisi kama Wakristo. Na mojawapo wa hizi vitu ni kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi kimefanya watu wengi wameangamia. Kiburi kimefanya watu wengi wanahangaika katika maisha yao. Kiburi kimefanya watu wamepoteza tamaa. Hata watu wamepoteza marafiki kwa sababu ya kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walikuwa na utukufu zile enzi, lakini kwa sababu ya kiburi kiliwaleta chini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jamii ambayo ilikuwa inaendelea vizuri, lakini kwa sababu ya kiburi walirudi chini. Kuna biashara iliendelea vizuri, kwa sababu ya kiburi ilirudi chini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna huduma iliendelea vizuri, lakini kwa sababu ya kiburi haipo tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo tumekuwa tukifanya kwa mapenzi ya Mungu, lakini wakati tuliingiza kiburi tulianguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
With me, open the book of Isaiah. The book of Isaiah, chapter number 14. Isaiah chapter number 14, verse 12. If you are there, say amen. Isaiah chapter number 14, verse 12. We are going to see the story of a fallen angel called Lucifer, or Satan, or devil, or liar, whichever names that you can call. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Satan was once an angel in heaven. Alikuwa malaika kule mbinguni. Na alikuwa amepewa majukumu kubwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna siku, let's read there. Isaiah chapter 12, chapter 14, verse 12. The Bible says, how you are fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning. How you are cut down to the ground, you who wakened the nation. For you have said in your heart, I will ascend into heaven. I will exalt my throne above the stars of God. I will also sit on the mount of congregation, on the farther side of the north. I will ascend above the height of the cloud. I will be like the Most High God. Pray the living God. Huyu ni Lucifer, ni shetani. Wakati ule alikuwa anatumiwa na Mungu vizuri, angekuwa na uwezo kufanya majukumu kama Yesu mwenyewe, kama Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna siku alijipiga kifua, akasema pia mimi nimefika. Bwana Yesu asifiwe. Pia mimi nimefika, naweza fanya hata bila Yesu, naweza fanya bila Mungu, naweza fanya pasipo yeye kunituma. Bwana Yesu asifiwe. Na pia alikuwa na malaika wake. Bwana Yesu asifiwe. Wakamfuata wakasema ni ukweli unaweza. Bwana Yesu asifiwe. To connect that story, let's open the book of Revelation 12. Revelation chapter number 12, verse 7. The Bible says, and war broke out in heaven. Michael and his angel fought with the dragon. And the dragon and his angel fought, but they did not prevail. Hao ni malaika wanapigana na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ambaye ni Lucifer, wanapigana na yeye. Kilichosababisha hivi vita ni kwa sababu ya kiburi. Shetani aliinua pembe, akainua kifua, akaanza kujidai, akasema yeye anaweza. Akasema pia ana nguvu, pia anaweza ponya, pia yeye anaweza fanya mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Basi vita vilianza kule. But the dragon did not prevail, nor was a place found for them in heaven any longer. So the great dragon was cast out, The serpent of old, called devil, the Satan, who deceived the whole world. He was cast to the earth, and the angel were cast with him. Praise the living God. Wakati shetani kiburi kilikuja juu, Mungu alishindwa kumvumilia. Akamwambia hapana, sioni kama unafaa kuwa mahali hapa. Akamtupa chini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kiburi, shetani aliyokuwa nayo, mamlaka aliyokuwa nayo kwa Mungu alipokonywa. Kila nguvu alikuwa anatumia zilikuwa zinatoka kwa Mungu, but alinyang'anywa. Was taken away, his power was taken away, and he remained with fake powers, with fake authority. Praise the living God. Now, when you talk about pride, the spirit of pride, this is someone thinks is better than others. Satan thought that he is better than God. He is better than mighty things that God was doing that time. Praise the living God. But he forget that he was using authority. The authority that he was using was from God. The connection he was having was from God. Praise the living God. But he despised God. Praise the living God. Pride is the attitude that exalts oneself above other and also God. Praise the living God. Ni kujiona wewe unajua, ni kujiinua. Hiyo ndio kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unataka tu ushine, ukiona mwingine ana shine unamrudisha chini. Bwana Yesu asifiwe. For me, I've seen even the churches. Church is not growing. Because why? The pride. Kiburi ya mchungaji, kiburi ya yule mwenye anaongoza sifa, kiburi ya mama kanisa, kiburi ya mama Asha, kiburi ya nani katika kanisa, anafinyilia watu. Bwana Yesu asifiwe. Hataki kuona kama watu wanainuka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona kanisa iko jinsi ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alikuwa na kipawa pale cha uimbaji lakini hakitendeki, hakifanyishi mazoezi. Kuna mtu angekuwa asha mzuri pale lakini hayupo. Kuna mtu angekuwa mama usafi kanisani lakini hayupo. Kwa sababu kiburi. Na kiburi kinasababisha na competition. Akienda kupanguza atapanguza vizuri kuliko mimi. Akienda kuimba ataimba vizuri kuliko mimi. Bwana Yesu asifiwe. Akipika chai atapika vizuri kuliko mimi. Bwana Yesu asifiwe. We want to see what are the characteristics of a pride man? What are characteristics of pride man? Huyu mtu mwenye ako na kiburi ana tabia zipi? Naomba tufungue macho tujue zile viburi ambavyo tunakaa navyo, maybe nyumbani, kanisani, kwa biashara, mahali petu pa kazi. Tunafaa tujue hawa watu wana tabia gani. Tabia kwanza ni competition. Those people, they like competition. Praise the living God. Akiona mama Pastor Jena ameshuka vizuri, the same same style, hata nguo yenye mama Jena alivaa ndiyo atakuja nayo. Anataka pia aonekane. Praise the living God. They like competing. Naweza imba vizuri kuliko yeye. Bwana Yesu asifiwe. Naweza cheza kinanda vizuri kuliko yeye. Naweza panga kanisa vizuri kuliko yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya pili, they lack humility. Unyenyekevu. Humility ni unyenyekevu. Mtu mwenye ako na kiburi hana unyenyekevu kabisa. Mara mingi anataka aonekane. Hata akikosa hawezi nyenyekea na kuomba msamaha. Tumeona watu hata katika ndoa, mume ama mke anapokosa hawezi nyenyekea. Mimi nimeona jamii ambayo bibi angekosa ama mke angekosa, lakini bwana ndiye anaomba msamaha na makosa sio yake. Praise the living God. That's not the truth. Hana msamaha kabisa. Praise the living God. They lack humility. They lack competition. Number 3, has critical attitude. Madharau. Praise the living God. Wanapenda kudharau. Ulimwona venye alikuwa amevaa, hata hiyo nguo ikumtoa. Uliona venye aliimba, sauti yake hata ikuwa inaenda na keyboard. Praise the living God.
Hata mshipi yenye alikuwa nayo ilikuwa imechapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ni kama hata nguo yake afuange. Ana anapenda kuongea mambo ya kuchochea. Praise the living God. Hao ni watu wenye kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Sifa yao nyingine, they are highly of themselves. Mpaka wao wafanye, wasipofanya kitu haijakamilika. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka wao wafanye. Yaani wanajipenda kupitiliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni tabia ya mtu mwenye ako na kiburi. Tabia nyingine, they are self-sufficient. Anaona wako complete. Praise the living God. Hawataki msaada kutoka kwa mtu yeyote. Wanaona wako complete. Praise the living God.
Amen.
Hiyo tabia ya mtu ako na kiburi. Ya mwisho, they disregard others. Hawaheshimu watu wengine. Tabia mtu ako na kiburi, haheshimu watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anataka aheshimike, lakini hataki kuheshimu watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tabia ya mtu aliye na kiburi. Also, when does pride enter into a man? Ni wakati upi kiburi inamjia mtu? Praise the living God.
Amen.
Wakati the time of success and achievement. Wakati tunapata mafanikio katika maisha yetu, biashara inaendelea vizuri, kiburi inapanda. Ndoa inaendelea vizuri, kiburi inapanda. Huduma inaendelea vizuri, kiburi inapanda. Bwana Yesu asifiwe. The pride is seen in our life in terms of success and achievement. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When you read the book of Deuteronomy, chapter number 8, verse 17. Let's open there. Deuteronomy chapter number 8, verse 17. The Bible says, then you say in your heart, my power and the mighty of my hands has gained me this wealth. Praise the living God.
Amen.
Nguvu zangu ndizo zimenipea haya yote ama hiyo yote ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Unajipiga kifua. Kama haingelikuwa ni nguvu zangu, singefika mahali nilipo. That's pride. Watu wengine tumelelewa na wachungaji wametulea. Tulikuja kanisani kama hatujui chochote. Sasa tumeanza kujua, naanza kusema ni mimi tu. Huyo mchungaji hata hawezi lea mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasahau mahali penye tumetoka. Watu wengine tumeingia kwenye ndoa kama hatujielewi. Huyo mume amekutengeneza, huyo mke amekutengeneza, mwisho unasema ni mimi tu. Huyo hana line. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hata watoto, wazazi wetu walifanya biashara ngumu, kazi ngumu, kutulisha, kutuvisha, kutusomesha. Baadaye tunajipiga kifua. Tunasema huyu hawezi kuwa mzazi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kiburi. Wakati mwingine ni wakati wa praise and recognition. Praise the living God.
Amen.
Wakati unasifiwa, kiburi inaingia. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine pia ni wakati wa comparison with others. Comparison with others. Yaani kujilinganisha na wengine. Kiburi. Wakwambia Jane jana uliimba vizuri kuliko Mary. Sasa siku nyingine Mary anitoi. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi imeingia. Let's open the book of Second Chronicles. Second Chronicles chapter number 10. Second Chronicles chapter number 10 verse number 12. The Bible says, Corinthians, not Corinthians. Second Corinthians chapter number 10. The Bible says, 2 Corinthians chapter number 10 verse 12, the Bible says, "For we dare not class ourselves or compare ourselves with those who commend themselves. But they are measuring themselves by themselves, by comparing themselves among themselves, are not wise." Praise the living God.
Amen.
Kiburi inakuja wakati we start comparing with others. Praise the living God.
Amen.
Mi nina shape nzuri, nina kichwa nzuri, hairstyle yangu nzuri, vitu kama hizo, kiburi inaingia. Bwana Yesu asifiwe. And what are the dangers of being na kiburi? What are the dangers of having pride? Number one is destruction. Proverbs 16:18. The Bible says that pride brings destruction. Kiburi inaleta uharibifu. Praise the living God.
Amen.
That pride goes before destruction and haughty spirit before a fall. Praise the living God.
Amen.
As Satan had pride, he was proud, but he was destroyed. He was thrown down. Praise the living God. His glory was cut short. He's no longer Lucifer. Unajua ukisema Lucifer kitambo ilikuwa jina mzuri, lakini wakati alitenda dhambi ya kiburi akaitwa shetani sasa. Praise the living God.
Amen.
Hata pia there's a time you are called good names when you are doing good things. But when you start going astray, we also get another name relevant to that what you are doing. Praise the living God.
Amen.
Kuna mtu alikuwa anaitwa mchungaji, pastor. Lakini wakati kiburi ilimuingia, akaanza kwenda kinyume nyume, akaanza kunywa pombe, anaitwa Kalewa. Praise the living God.
Amen.
People are calling your name according what you are. Praise the living God. Wakiita mama usafi ni ukweli. Mama mdomo ni ukweli. Mama vitina ni ukweli. Haya ndio majina yako. Praise the living God.
Amen.
Now that time Satan was called Lucifer. He was an angel. Praise the living God. But he has fallen now. The name changed from Lucifer to Satan, to devil, to a liar. Praise the living God.
Amen.
Pride bring go before destruction. Point number 2, separation from God. When after Satan alionyesha kiburi, uhusiano wake na Mungu ulikatika. He was in heaven, now he was cast into the, ako kwa earth. He's in earth now. Praise the living God. Ile wakati wangeongea na Mungu, wangepanga mambo na yeye, lakini alirushwa chini. Praise the living God.
Amen.
Ukuwe na kiburi hata kanisani, utarushwa chini. Ukuwe na kiburi hata kwenye biashara yako, utarushwa chini. Business will collapse. Ukuwe na kiburi hata kwa ndoa yako, utarushwa chini. Ndoa itavunjika. Ukuwe kiburi katika masomo, utarushwa chini. Hautaona kitu. Praise the living God.
Amen.
Ukuwe kiburi katika uimbaji, hautaona kitu. You will be singing but the service is dry. Utaimba nyimbo zote lakini baadhi imekauka. Kiburi. Praise the living God.
Amen.
Pride separate us from God. That time when Lucifer was an angel, they were having strong and deep revelation with God. But since kiburi ilimpanda, there's no more relationship. And the only relationship that is there between God and Satan is negative relationship. From there, the work of Satan became stealing, killing, destroying, murder, other things. Praise the living God. But before his fall, he was a musician. He was a worshiper. He was a messenger. Praise the living God.
Amen.
This destruction and separation from God. Another thing is stunted spiritual growth. When you have the spirit of pride, stunted spiritual growth. This means you will be growing slowly.
in the things of spirit. Praise the living God. Ulikuwa unaimba hapa vizuri, lakini wakati kiburi kiliingia, kiroho ilianza kushuka chini. Na Mungu anainua mwingine kutoka pale nyuma, anakuja, anakuovertake. Praise the living God.
Amen.
Ulikuwa unacheza kinanda vizuri, lakini kiburi iliingia. Mungu akachukua mwingine pale nyuma, akamuinua. Praise the living God. Kiburi inapoingia, Mungu anainua mtu mwingine. You will no longer grow. Praise the living God.
Amen.
Kuna watu tumeona katika huduma kitambo walikuwa usher, kitambo walikuwa waimbaji, kitambo walikuwa wahubiri, lakini kukombea maisha yao ya zile enzi na hizi enzi hakuna tofauti. Kuvaa yenye alikuwa anavaa ndio anavaa, kukula yenye alikuwa anakula ndio anakula, maombi yenye alikuwa anaomba ndio anaomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mabadiliko. Started growth. Praise the living God. Mimi huwa nashangaa mtu akiniambia, unajua mimi nimeokoka miaka ngapi? Nimeenda kanisa miaka ngapi? Unaniona hivi nimekuwa kwa uimbaji miaka ngapi? Lakini ukiangalia matunda hizo miaka anasema hakuna. Praise the living God. Umekuwa kanisa miaka 20, bado wewe ni mshirika. Can that make sense? Miaka 20 unafaa kuwa mchungaji, umegrow. Ama ni mzee wa kanisa. Lakini wewe bado uko pale, mimi usher 20 years. Praise the living God. Kiburi inafanya watu hawagrow. Kiburi inafanya kanisa haigrow. Praise the living God.
Amen.
I was once a church, they have all instrument. Guitar, drum set, all other things plus media. But the church has 20 members. 20. Out of 20 serious members are 5. Hao wengine ni wageni wa ibada tu. Bwana Yesu asifiwe. Leo Mungu amenituma tu nishiriki na nyinyi. Na hutamuona tena. Bwana Yesu asifiwe. Pastor anajipiga kifua. You see, nimenunua hapa mabati, pesa yako ni ngapi? Hiyo kitu umekalia unajua ni pesa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Walienda wote. Waimbaji hamjui kuimba, sauti zenu zinagoroma. Walienda. Praise the living God. Kanisa sio kuwa na vyombo vizuri. Kanisa sio kucheza vinanda vizuri, mnacheza mnafurahi. Hiyo sio kanisa. Hata ukienda kwa disco wana vyombo, wanacheza, wanafurahi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The church is the presence of God. The difference between the church and other shrine and other things is the presence of God. Here we are interested in the presence of God. Praise the living God. Not dancing style, not singing style, not preaching style. Only the presence of God. Because when the presence of God comes, people will get blessed. People will be healed. Watu watawekwa huru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Another dangers of pride, shame. Shame ni aibu. Bwana Yesu asifiwe. You can imagine that day God has given you a grace. You used to sit here with mchungaji. Watu wanakuanga wanapenda kukaa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Wanapenda kukaa mbele. Wewe unabebeanga pastor bag, wewe unamfungulianga maji, lakini kiburi iliingia. Pastor akasema, no, I don't think if you are matching. Mungu akainua mtu mwingine. Sasa wewe unakaa huko nyuma. How will you feel? Bwana Yesu asifiwe. It's very embarrassing. Pride brings shame. Another thing is damage relationship with God. When you have pride, your relationship with God get destroyed. Praise the living God. And also deception. Ukiwa na roho ya kiburi utakuwa mtu muongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unataka kujionyesha. Nina gari, nina nini. Unataka vitu vizuri vyote viwe vyako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hauna huo uwezo. What will happen? Deception. Utadanganya watu. Bwana Yesu asifiwe. Sio nzuri. How to overcome the spirit of pride? Point number 1, humility. Number 2, serve others. Pray the living God. Be humble. Serve others. Pray the living God. Focus on promises of the Lord. Repentance. Pray the living God. Obedience. Pray the living God. That's how to overcome the spirit of pride. Humility, repentance, serve others, obey the law. Pray the living God.
Amen.
Finally, when we have pride, our life with Jesus Christ, with God, it's very poor because God resists pride. Praise the living God. Ukitaka kuinuka katika jamii yako, kiburi weka kando. Ukitaka kuinuka katika biashara yako, kiburi weka kando. Ukitaka kuinuka katika huduma yako, kiburi weka kando. Kwa sababu Mungu anakataa viburi na anainua nyenyekevu. Praise the living God. Ukianza kujionyesha niko na hii, nafanya hii, nilifanya hii, Mungu hapendi. Bwana Yesu asifiwe. Hata unapombariki mtu, hiyo inafaa iwe siri yako wewe na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Usikuje hapa kanisa kutuambie nilienda kwa dada Jane hata hakukuwa na unga, Mungu akaninenea nikampea unga. Hiyo ni kiburi. Praise the living God. Hakuwa hata na kiatu, hakuwa na nguo, nikampea kwa madhabahu. Hiyo ni kiburi. God will cause you, mfuko wako itakauka. Hautaisaidia mtu mwingine tena. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says, yenye unapeana na huu mkono, huu mkono usifanye nini? Kiburi ni mbaya. Tujiepushe na kiburi. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa asubuhi ya leo. Umetufunza kuhusu kiburi. Na Bwana umesema kiburi inaleta uharibifu. Bwana, tuondolee hiyo roho ya kiburi. Katika jamii zetu tumekuwa viburi. Katika ndoa zetu tumekuwa na viburi. Katika huduma zetu tumekuwa na viburi. Bwana tusaidie. Tumekuwa hatuendelei kwa muda mrefu kwa sababu ya kiburi. Marafiki wametutoroka kwa sababu ya kiburi. Jamii zetu zimetukataa kwa sababu ya kiburi. Lakini asubuhi ya leo Bwana umetufunza tuwe wanyenyekevu. Umetufunza tuwe na roho ya kusaidia watu, roho Bwana ya repentance. Bwana tusaidie. Saidia kanisa, saidia taifa letu, saidia jamii yetu Bwana kutokana na hii roho ya kiburi, kwa maana hakuna jambo gumu kwako. Pokea sifa kwa maana unaweza. Kwa Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Shalom.
Hallelujah.